Mjadala mkali ulizuka bungeni hii leo kuhusiana na masala yanayoibuka baada ya kikao cha Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga siku ya Ijumaa. Kikao hicho kilisheheni nipa nikupe za kisiasa huku hisia mseto zikiibuka. Haya yanajiri wakati ambapo kinara mwenza katika muungano wa NASA Kalonzo Musyoka amedokeza kwamba yeye na vinara wenzake katika muungano wa NASA Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wana nia kukutana na Rais Uhuru Kenyatta kama alivyofanya Raila Odinga.
We want to address these fears, political divisions and ethnic hatred now.
I am a happy man because I was inducted into politics, Mr. Speaker, by none other than Raila Amolo Odinga.
Ndivyo hali ilivyokuwa bungeni mchana wa leo.
Secondary School, Gichugu constituency, Kirinyaga County.
Mjadala mkali uliosheheni ulimbwende wa kisiasa ukishuhudiwa, huku Kenyatta na Odinga wakilimbikiziwa sifa kochokocho.
That no war is eternal except the good battle between good and evil. And there comes the time in the life of a nation such as now that you can cease hostilities.
For the oppressed to enjoy unlimited peace in this nation, Mr. Speaker, President Uhuru Kenyatta and His Excellency Raila Amolo Odinga must continue with the dialogue.
Siasa za mwaka 2022 pia zikichukua nafasi pakubwa.
What is the opportunity cost for Raila Odinga to be a ladder for somebody in 2022 and destroy his legacy? Or to say, if you want to become a president, the playing field is equal.
For NASA, you must put your house in order. Nobody will do it for you. When you see ODM doing something, it is doing in good faith because ODM is the biggest party in East Africa, Madam Speaker.
Mjadala huu ulichochewa na matamshi ya kinara mwenza katika muungano wa NASA Kalonzo Musyoka, ambaye amedokeza kwamba yeye na wenzake walioachwa nje kwenye mazungumzo hayo wanamsubiri Kenyatta kurejea nchini kutoka Cuba ili kuandaa kikao naye.
We believe in constructive dialogue. Kutokana na yale Raila alituelezea, huenda Wetangula na mimi na Mudavadi tukikubaliana tufanye kikao na President Uhuru Kenyatta sisi watatu, ili na yeye tusikie upande wake, atakubali constructive dialogue ama itakuwa tu ni kukimbia kukimbia kwa mambo haya.
Wakati hayo yakijiri, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula aliyehudhuria ibada ya maombi ya marehemu Profesa Alois Tumbo katika kanisa la Consolata Shrines hapa jijini Nairobi, pia amesisitiza haja ya viongozi kuendelea kushirikiana katika kuleta utangamano na umoja wa kitaifa nchini. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.